Mechi ilianza vizuri kabisa mapema leo asubuhi katika mechi ya kwanza kati ya Uganda dhidi ya taifa la Burundi. Timu zote mbili hapa zikija kwa nia moja kusaka ushindi wa kwanza kwenye mashindano. Walishambulia pakubwa awali kipindi cha kwanza taifa la Uganda kupitia mchezaji huyu Cynthia Kirenge, akaweka shot, lakini shuti lake lilibatizwa, maanake alipangua goalkeeper Ramadhan Aisha, kisha kuungana na kaka na kutoka nje upande wa kushoto kule. Tena wakaingia kule Waganda upande wa kushoto, akaweka shoot lakini akapiga side net mchezaji Haira Nabosa. Ilikuwa nafasi wazi sana kwa Uganda kupata bao la kwanza, lakini pia goal kick yake mchezaji goalkeeper Ayikoru ikampata tena Cynthia Kirenga katika nafasi nzuri, akafanya double save goalkeeper wa timu ya taifa ya Burundi Ramadhan Aisha na kuokoa jahazi. Shuti lake mchezaji huyu Cynthia Kirenga alikosa kulenga nyavu likipaa juu angani katika mtambaa wa panya. Ni saves nzuri alizopiga goalkeeper Ramadhan Aisha kwenye kipindi cha kwanza kabisa, huku wasifunge Waganda. Lakini pia walipata bao awali, pia bao lao la kwanza lilitokea hapa, kutokea kwa mchezaji huyu jezi nambari 9, wakiweka ushirikiano mzuri sana mchezaji huyu kwa jina la Yusra Namboze, akaweka cross nzuri ikampata nahodha, lakini pia akapiga assist nzuri Yusra Namboze kwake mchezaji huyu nahodha Shada Nabirye, ikamkuta Cynthia Kirenga katika nafasi hii, akafunga bao zuri sana na kuwatia kifua mbele Uganda goli 1-0 kwenye kipindi cha kwanza. Tena kule Waganda kutumia winga ile ile ya kushoto, mchanganyiko wa mabeki wa timu ya taifa Uganda wa Burundi kumradhi, kwa sazisha kupelekea Uganda kupata goli la pili la mchezo kupitia mchezaji nahodha Shadia Nabirye. Bao zuri sana lililopata Waganda hapa kupitia Shadia Nabirye baada ya yule mchanganyiko wa mabeki na goalkeeper wao Ramadhan Aisha. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi ya juu tena kama kawaida, wakiwa pasi nyerezi huku Shadia Nabirye katika nafasi hii 1v1 na goalkeeper wa timu ya taifa ya Burundi Ramadhan Aisha akajaza upande wa kushoto na kupiga densi ya tabasamu kubwa, wakiwa mbele magoli 3 sasa kwa bila dhidi ya taifa la Burundi. Ni bao zuri sana lilofunga, maana kwamba alifanya timing nzuri kwenye line yake. Kisha tena wakaingia kule Uganda, goal kick yake Ayikoru ikampata Shadia Nabirye, akamwekea pass Cynthia Kirenga, lakini goalkeeper Ramadhan Aisha akaokoa mpira. Kipindi cha pili cha mchezo kati ya Uganda dhidi ya taifa la Burundi. Tena wakafanya shambulizi hapa Uganda kupitia nahodha Nabirye, akamcha goalkeeper akafunga, lakini kwamba alikuwa ameshaotea, haikuhesabika bao hili kwamba alikuwa ameshaotea kwa mujibu wa line 2 wa huu mchezo.
Now, ladies and gentlemen, let's welcome the two teams, Tanzania and Rwanda.
Rusha vibaya hapa Warundi, kaja kwa ujanja wake mwingi Kirenga Cynthia akauchukua mpira akapiga minus nzuri, ikampata nahodha Nabirye Shadia kwenye box ndani kule, akaficha bila kutuliza. Goalkeeper Ramadhan Aisha akasalia kukenua meno katika mlango wake akifunga na kufurahikia hat-trick kwenye mashindano nahodha Shadia Nabirye. Kaishia mchezo kwa Uganda kushinda magoli 4-0. Tumaliza mchezo wa kwanza kati ya Uganda na Burundi, tunaingia moja kwa moja kwenye mchezo wa pili kati ya Tanzania na taifa la Rwanda katika uwanja huu wa Kasarani jijini Nairobi nchini Kenya.
Tayari kuweza kucheza mechi zao za leo. Kikosi cha Uganda cha Tanzania hicho dhidi ya kikosi cha Rwanda kiingia uwanjani hapa kiongozwa na makocha wao wakuu. Upande wa Tanzania ni kocha Teresa Chacha, wakati timu ya taifa ya Rwanda inaongozwa na kocha Iragena Oscarie, ni kocha mkuu wa taifa la Rwanda huyo. Kocha Teresa Chacha hapa ameanzisha kikosi ambacho kilianza jana: Nusra Jafari, Elizabeth Chenge, Rehema Mayala, Mgonja Zuhra, Simba Munila, Devota Magambo, Noadia Maswa na Zainab Karuka, akiwa basi na first 11 yake ama first 7 yake katika mchezo wa leo dhidi ya taifa la Rwanda. Kocha wa Rwanda Iragena Oscarie amefanya badiliko moja pekee yake kutoka mchezo wa jana kwa kumweka ndani Betty Niigena na Nicole Owase katika mchezo ambao alicheza jana dhidi ya taifa la Uganda. Kikosi cha Tanzania hicho 255, kikosi cha Rwanda hiki andaa hapa. Odha wa Tanzania anakuja kuweza kuchagua pande ya kuanzia. Elizabeth Chenge wa taifa la Tanzania, jezi nambari 12 mgongoni. Odha wa Rwanda Scholastica Gikundiro upande wa Rwanda. Kama ilivyo ada, lazima picha ya kumbukizi katika mchezo ipigwe. Moja ilikuwa Nairobi, Kenya, katika mashindano ya kufuzu za shule za upili za bara Afrika ukanda wa CECAFA. Rwanda hiki sharti kipiga dua kabla ya kuingia mchezoni, kama Mungu ndiye muumba mbingu na ardhi, ndiye katengeza vyote vilivyomo na visivyokuwemo. Nahodha huyo Tanzania Chenge Elizabeth, benchi la ufundi hili la taifa la Tanzania lipo katika hali shwari. Mshambuliaji Zainab Karuka jana alikuwa mwiba sana hadi sana kadi ya njano moja, na imani kwamba ndiye atakuwa muhimili mkubwa leo kuwatafutia mabao taifa la Tanzania. Jana aliingia mchezoni katika mchezo wa Kenya na akafanya mageuzi makubwa kuisaidia angalau kutengeneza nafasi za kufunga dhidi ya taifa la Kenya, licha kwamba alipoteza goli 1-0 dhidi ya taifa la Kenya jana jioni katika mchezo wa mwisho wa siku. Refari wa mchezo hapa tayari kuanzisha ngoma, Nambasa Jackie kutoka Uganda taanzisha ngoma bila shaka yote. Tunasubiri ule muda rasmi wa CAF ili tuweze kuanza mchezo. Kila mtu hapa akiwa tayari kuweza kuanza ngoma. Mwamuzi Jackie Nambasa, kipenga mdomoni, anakipuliza kwa mara ya kwanza kuashiria ngoma kuanza kati ya Tanzania na taifa la Rwanda. Wanaanza kwa kusababisha fauli hapa, maanake ameshaotea, alikuwa ameshaotea mshambuliaji Zainab Karuka. Kacheza ndivyo sivyo pia dhidi yake mchezaji wa taifa la Rwanda Lilian Uwitonze.